Wamerejeshewa wenyewe.
Wanachama wa nyumba kumi katika eneo bunge la Kikuyu kaunti ya Kiambu sasa wanapendekeza kwamba hazina ya NGCDF itumike kukarabati na kukipa kituo cha polisi cha Kikuyu sura mpya. Zaidi ya hayo, nyumba za polisi za makazi ziko katika hali duni na wanasema zinahitaji kukarabatiwa au kujengwa upya ili kuwapa maafisa wanaohudumu katika kituo hicho mandhari mazuri ya kuhudumu. Hii imejiri baada ya wakazi kuandaa sherehe za kuwaenzi maafisa ambao wametia juhudi na ili kuvuka kila mpaka katika kuimarisha usalama maeneo hayo. Kamanda wa polisi wa kata ya Kikuyu Ronald Kirui alishukuru jamii kwa kutoa taarifa zinazowasaidia kupunguza visa vya utovu wa usalama na kukamatwa kwa wahusika.
The most important thing ni rĩrĩ.
Ningependa kuomba wale ambao wanahusika na mijengo ya police station watujengee hii polisi yetu ya Kikuyu modern, kwa maana ile mjengo tuko nayo ni ile iliachwa wakati wa ubeberu. Kwa hivyo ombi langu, na hata manyumba ya officers ni nyumba ambazo huwezi ukafurahia.
To improve the working conditions of the police, give them equipment, give them offices, give them proper housing, so that they also appreciate that they are part and parcel of the community.
Na chochote kile ambacho kinahitajika ambao labda serikali imekosa kulete, tunashikilia pamoja, kwa sababu hii usalama ni yetu na hawa ni maafisa wetu, na ni mzuri kufanya namna hiyo.
Miaka iliyopita Kikuyu pesa za NGCDF zimekuwa zikitumika kupeleka police station karibu na watu. Kwa hivyo utapata pesa zilikuwa zinatumika kwenda pale Nderi unajenga police station, kwenda pale Undire, ukienda Kinoo. Kwa hivyo hiyo miaka ambayo imepita, mheshimiwa amekuwa akijenga, akipeleka ugatuzi katika sublocation zote za Kikuyu, lakini huu mwaka wa 2024 tumesikizana ya kwamba now that amejenga huko, sasa atakuja hapa apatie hii police station a new face.
Huku.